Ya 13 mstari wa 21, maandiko yanasema Mungu alimshuhudia. Sio ushuhuda wa wanadamu wala shuhuda wa watu wala shuhuda wa Mungu alimshuhudia Daudi ya kwamba aliupendeza moyo wake. Ni afadhali upate ushuhuda kwa Mungu kuliko kwa watu. Watu hao hata ukiwasaidia bado baadaye watakusema. Kuna wakati mwingine unamsaidia baadaye anasema anaringa. Sasa unamsaidia tena anaringa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Yaani unamsaidia mtu bado anasema nini? Anaringa. Siku umeamua wewe mwenyewe uvae nguo yako nzuri, watu baadaye washukuru kwa nguo nzuri uliyovaa, watu wanaanza kusema anajidai. Unaona watu walivyo wasiokuwa na moyo wa shukrani. Bwana Yesu atubariki sana. Moyo wa shukurani unaokuwa ndani ya maisha yetu, hebu tuwe na neno dogo tu linalosema asante. Linatosha sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muabudiwa. Sasa nilikuwa nakuja kwa habari ya Daudi. Huyu Daudi ambaye watu wengi wakati mwingine anasema hey, Daudi alikuwa mzinzi, Daudi alikuwa hivi. Eh, Bwana we, ndiye mtu ambaye aliupendeza moyo wa Mungu. Ndiye mtu ambaye alianzisha kundi linaloitwa la Asaf katika uimbaji, na lenyewe ndilo aliliamrisha kuimba nyimbo za sifa na za kushukuru. Akawaamrisha kundi la Walawi, wana wa Kohathi, kundi la Asaf wamwimbie Bwana nyimbo za sifa na nyimbo za shukurani. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu kwanza hata juu ya afya yako tu, kwani usimwambie Mungu asante kwa ajili ya afya? Yaani unafika mahala unamwambia Mungu asante. Mimi nasema maisha ya Watanzania, tulikuwa na Michael huko Nairobi, Michael yuko kule. Bwana Yesu asaidie. Watu wa Nairobi wana magumu bwana kuliko Tanzania. Unajua mpaka unasikia huruma. Unapotembea hivi unakutana na mtu anakuambia sijala leo na siku ya tatu. Sasa ukiwa na moyo wa shukrani, akikwambia ajala lazima umpe chakula ale tu. Mimi nina tatizo moja, mtu akisema ana tatizo mimi lazima nimpe. Tena nibakie bure kabisa. Kuna mzee mmoja alikaa akasema, Pastor, leo sijala na siku ya tatu. Unamaliza tu kuongea naye kwanza, sasa siku tatu. Sasa mfukoni mbona sina hela? Mia ya Kenya ni nyingi. Ukampa mia akashukuru hatari, akasema kuanzia leo utakuwa kwenye hili kanisa. Sitatoka. Yesu atusaidie sana. Unajua katika nchi, mimi nimetembea nchi nyingi. Bwana asifiwe. Katika nchi nyingi nilizotembea, hakuna nchi ambayo ipo watu wanaishi katika maisha mepesi kama Tanzania. Tanzania unaomba mtu buku mbili anakupa. Sijui unanisikia? Unamuomba buku tatu anakupa, 5,000 anakupa. Wewe bwana subuki nchi zingine tulizotembea. Basi Watanzania simshukuru Mungu. Eh? Wewe hujawahi kuona watu wanaishi wapiga debe tu pale barabarani. Sio kazi ile, lakini akiondoka pale ana 10,000 20. Eh? Anaungaunga tu. Bwana Yesu atusaidie. Yaani mpiga debe yuko pale. Kazi anayoifanya yeye hapandi hilo gari. Ni kuambia tu watu ingia humu. Ingia humu, kama ni Kariakoo, kama ni Mwenge, kama ni wapi, ingia humu. Akimaliza pale naye anakimbilia kidogo taka akarushiwa naye kakata, huyo karudi tena. Anarudi tena. Na huyo anayezipata mwenzake wa pembeni akiwa hana, akamwambia nipatie buku mbili, anampa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huu mwaka ninapenda sana majibu ya maombi yako yajibiwe katika kushukuru. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unafika mahala.
Unamwambia Mungu katika ile maombi niliyowafundisha ya usiku.